Na nimehuzunika sana kwa habari hizi za kumpoteza mzee Kibaki. Mimi mnavyojua, mara yangu ya kwanza nikipiga kura ilikuwa ni mwaka wa 2002. That was the first time I was qualified to vote. Na mtu wa kwanza ambaye nilipigia kura kama rais wa nchi hii alikuwa ni Mheshimiwa Mwai Kibaki. Wale vijana ambaye mlikuwa mnaona pale Uhuru Park wakiimba "Yote Yawezekana", ilikuwa ni kina sisi. Kwa hivyo tumempoteza kiongozi ambaye alikuwa amerejesha matumaini mengi sana katika taifa letu wakati ule. Mkikumbuka Wakenya walikuwa wanasemekana kwamba sisi ndio tulikuwa watu ambao tulikuwa the most optimistic in the world, na tulikuwa na furaha sana wakati ule baada ya Mheshimiwa Kibaki kuchukua, kwa sababu baada ya ule uongozi wa KANU wa miaka mingi, Wakenya walikuwa wanajihisi kwamba sasa wamepata uhuru. Nakumbuka hata tulikuwa tunafanya zile citizen arrests ya polisi. Kwa hivyo kulikuwa na mabadiliko mengi sana ambayo tumeyaona chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mwai Kibaki, hata wakati ambapo walipelekea kumaliza wakati wake akiwa pamoja na Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wote Kenya nzima wanakiri kwamba wakati ule ndio wakati ambapo tulikuwa na uchumi ambao ulikuwa umeimarika sana. In fact, wakati ambapo walikuwa wanaondoka 2012, Kenya yetu ilikuwa katika nafasi ambayo ya kiuchumi ambayo hatukuwa hata tunategemea sana mikopo ya nje. Kwa hivyo atakumbukwa kama kiongozi ambaye aliinua hadhi ya taifa letu, kiongozi ambaye alituweka mahala pazuri kiuchumi. Wakenya walikuwa wanapata nafasi ya kujiendeleza, biashara zilikuwa zinanoga, na kwa hivyo letu ni kusema tu safari njema mzee Kibaki. Tunaomba kwamba Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Asanteni sana.